Asante sana.
Niko na mchezaji mwingine hapa, Shilwaso, unatuambia, hebu tuambie, unajua sisi tunaweza kuwa tunachanganyikiwa kiasi, imekuwaje? Wewe ni nani kwa team kwanza? Introduce yourself kwanza.
Okay. Good evening. Na I'm Shilwato Mfresia. Mi ni not defender, acha tu niseme mi ni utility player sababu hakuna place sijacheza hiyo team. Defense, striking, midfield, ya kote kote.
Thank you so much. We have Mercy Munguro. Karibu sana Mercy.
Thank you. Amasi Manguro, oh, Captain Kayole Starlets. I play midfield, deep six. Yeah.
Captain Kayole Starlets is here, and also we have another player. Introduce yourself.
Thank you, thank you. My name is Magneta Ocharo, commonly known as Mata, and I'm a striker offensive, Kayole Starlets. Yes.
Striker Kayole Starlets. Now we start with the head coach Esther Mazira, of course, assistant coach of Kayole Starlets.
Yes.
Coach, this is the first time, unaweza ongea lugha yote. This is the first time we are having Kayole Starlets game being featured in this Football Kenya Federation top league, of course. How is the experience so far? Tell us, how is the experience so far since now you're playing with the top clubs in the league?
Okay, my name is Esther Mazira, former Kayole Starlets captain. Now I'm the assistant coach. So it's been a great experience so far. We've been in the league. This is not our first time. We've been in the league, then we got relegated, then back to the league. So far it's been a great experience. Yes.
Thank you so much, coaches. Mercy Munguro, you're welcome. Now, of course, Mercy, imekuwa ni mara ya kwanza Kayole Starlets imeingia kwenye Football Kenya Federation Women Premier League. Tuambie imekuwaje experience kwanza? Imekuwaje? How is the experience so far? Vile sasa umepatana pale na Ulinzi Starlets, umepatana pale na Kenya Police Starlets. Yani imekuwaje kwanza?
Oh, imekuwa poa though kulikuwa na mashida mingi but we overcome them, but we have an objective ya ku maintain the league and fortunately tume maintain league as numbers, tumemaliza number 6, which imekuwa poa as a team.
Thank you so much, Euphrasia.
Yes.
Of course, we have seen you in Kenya Women Premier League. You as a player, as an individual player, how is it playing in top league of Kenya Women Premier League?
Okay. Kitu ya kwanza,
Yes.
sikuwahi participate in top level. So ilikuwa mara yangu ya kwanza. Obvious nilijua nitapata stiff competition and nilikuwa nisha prepare mind that kutakuwa na like I need to do more, yeah, 'cause Kenya Women Premier League kila mtu anajua ball, like coach pia anaendea the best, so nilikuwa nishajua itakuwa tough, and ukishaji prepare mentally, physically, you just push na ikakuja ikakuwa in order, yeah.
Wewe kama mchezaji umeona mmecheza na timu ambazo zimeng'aa sana kwenye ligi ya wanawake hapa nchini. Pia ni timu gani kama mchezaji wewe wakati mmecheza nayo imekupatia challenge sana, yani kama mchezaji mpaka unaona enyewe we need to do this, we need to do this, they are a way more ahead than us?
Okay. Each and every team ukipatana nayo, obvious itakuja na different strategies za kuwin. So but team maybe Kenya Police and Ulinzi, yeah, kwa sababu unapata hapo kila mtu wanajua ball and kila mtu anajua kitu anafanya, like we want this, so unapata challenge ni kubwa kwa sababu they are pushing hard, yeah.
Yeah, coach, assistant coach, nimeona Kayole Starlets imekuwa ikicheza pale na kwa mara ya kwanza wakati mlipandishwa kuingia kwenye ligi, mimi mwenyewe nilikuja pale Calvary Grounds nikaona mahali mnachezea, nikaona kuna zile challenges mingi ambazo mlikuwa mnapitia. Yani ni nini ambacho wewe ni former player wa Kayole Starlets, ni nini ambacho kama wewe former player na sasa ni assistant coach, ni nini ambacho unaweza sema kwa wachezaji wako ni muhimu sana ambacho kiliwamotivate sana mpaka wakaingia kwenye ligi ya wanawake hapa nchini?
Okay, so hiyo time nimekuwa Kayole imekuwa experience mzuri. Kwanza kwa timu yetu kuna kuwa na ile resilience. I can say resilience.
The minute tumesign players wameingia Kayole Starlets, wanakuja wana connect, wanajituma, wanajua what they want. We set the goal, tunajua we want to which goal tuko nao ni gani. So the minute tunaanza training zetu, tukifanya pre-season, tunafanya training tukijua tuko na goal gani. So the main factor imekuwa resilience kwa players, because challenges ziko na zina face players wote. So it's what you do different ndio inaweza wa sustain kwa ligi. So far imekuwa great experience, imekuwa na amazing players, tumeweza kupush mpaka tumebaki kwa ligi, so imekuwa ni vizuri sana.
Magneta Ocharo, unajua ukiangalia ligi ya wanawake hapa nchini ina wachezaji wengi, na wewe kama mchezaji najua umepatana timu mingi sana pale kwenye ligi. Season imekuwa mrefu sana, umetravel nchini mahali mingi sana. Ukiangalia kuna Nakuru, kuna Mombasa, kuna Western. Yani ni nini ambacho wewe kama mchezaji uliona kwa timu zingine ambazo zinacheza kwenye ligi ambayo unaweza leta pale kwa timu yako season nyingine ikianza, next season ikianza, uweze kuimprove kama mchezaji?
Okay, personally, most of my teammates and I, it's our first time playing the top level, the Premier League. And the traveling experiences and seeing what other teams have been doing, I'll just say they just have the teamwork spirit. So generally, for us deciding to work as a group, not just individually, if we decide to work as a group because we have a common goal, then if we continue doing that, then we'll be at a better place. Hopefully next season, we are going to maybe even go to CAF. Yeah.
Yes, of course, that is captain of Kenya, that is Kayole Starlets, of course, right? So, of course, Captain, we have seen your team, of course, playing against top Kenya Women Premier League. Like tumeona mkicheza na timu zingine pale, like yani inakuwa sometimes mnawadhibiti pale kwa striking, kwa defense. Sana sana nimeona Kayole Starlets ikicheza. Last time nilikuwa pale Calvary Grounds, niliona defense yenu iko sawa. Yani timu zingine sasa hii zimejua kwamba Kayole Starlets iko na defense poa sana. Mimi mwenyewe nimewaona mkicheza. Ni nini ambacho sasa mtafanya top different sana kama team wakati sasa season nyingine inaanza ndio muweze kuingia kwenye CAF? Maana ukiangalia Magneta amesema mnataka kuingia kwenye CAF.
Oh, hiyo ni kazi ya management. Juu sasa venye saa ligi imeisha, it's up to them now to recruit other players ili wakuje wajaze waingie na system. So next season ikifika, at least tukue hiyo na one common goal na tujue what we want. Na I think tutawahi na tutacheza hiyo CAF.
Maana last week kulikuwa na kiasi tu nilikuwa tumeenda pale kwa waziri wa hazina ya kitaifa ambaye ni CS Mbadi, ambapo alikuwa na wapokea wale Kogalo baada ya kutoa ushindi wa ligi kuu ya soka nchini, na niliona CS akisema kwamba ako na imani sana, like CS Mbadi is confident that Kogalo will be bringing to Kenya the CAF Champions League once they participate in that competition. I can see Ifrisa, of course, naona timu yako, naona wachezaji hapo vile wanasema like saa hii aim ya team ni kuingia kwa CAF Champions League, na ile ni mashindano ambayo inaleta timu mingi sana za bara la Afrika, na tunajua kwamba wachezaji wengi ambao wanachezea ligi kuu ya wanawake hapa nchini, ambao wanachezea ligi kuu ya soka hapa nchini, ikiwa ni wanaume ama wanadada, wanataka kuchezea ile big stage kama CAF Champions League. Wewe kama mchezaji, ni nini ambacho unataka kufanya ukiingia pale kwa CAF Champions League? Maana kila mchezaji anataka kucheza ile top stage.
Okay, kucheza CAF ni a bigger opportunity kwa kila player kwa sababu you never know nani ana watch. So going there, showing your best, giving your skills, unaonyeshana skills, unaonyeshana kila mtu like I belong here na nimetaka kuwa kwa hii place. So going there, giving your best, pushing your team, hata kama we si captain but as a player, kwa sababu obvious hatuwezi achia captain kila kitu. Wewe ndio unacheza huko ndani, you know what it means to be there. So ni opportunity kila mmoja akipata, ama for me nikipata, naweza prove my point. Yeah.
Nikuje kwa coach, Mmekuwa mnacheza pale kwa ligi ya chini pale, sasa mmepandishwa kuingia kwa mmecheza kwa ligi kuu ya soka ya wanawake hapa nchini. Kama management, ile transition, tuambie transition imekuwaje kutoka kwa ligi ya chini sasa mmecheza top flight league hapa nchini. Ile transition tuelezee imekuwaje kutoka kwa hiyo ligi kuingia kwa hii ligi ambayo mnacheza kwa sasa ya ligi kuu ya wanawake nchini.
Okay, ukiangalia ligi zetu za wasichana, NSL is very competitive. So venye tulitoka NSL tukakuwa promoted to Premier League, it was something tulikuwa tumesha, cause kuna ya first tulicheza, then tukaenda playoffs tukafungwa. So we had to play NSL again. So the minute turudi NSL tukasema this time lazima tutapanda. And the team, venye tulipata team tukaanza pre-season mapema, tukapiga game zetu and it was an amazing season. Tukakuwa promoted, tulikuwa overall winner NSL. Then back to Premier League, it was great sana. Tukafanya pre-season, tuka add more players and so far tunasema ni imekuwa mzuri kabisa. Cause girls ukiwapea chance kucheza, they can show what they have. Umeona game zetu za mademu kuna potential. So ukikuwa tuna management mzuri, tujipange vizuri, structure zote, vitu zinakuwa very easy.
Ya coach anasema kitu ikiwa tuna management ikiwa iko steady, kila kitu itakuwa sawa. Maana ukiangalia ni matumaini ya kila mchezaji ambaye anachezea ligi, ikiwa ni ya wanawake, ikiwa ni ya wanaume, ligi lazima ukiingia pale uweze kuonyesha nje. Sisi tumeingia pale kwenye ligi, lazima tu make sure tumeonyesha uwezo wetu. Magneta, kila mchezaji, maana nimekuwa kwa ground, mimi mwenyewe nimekuja pale Kayole, nimeona mmepata matatizo mengi sana, maana ukiangalia kutoka kwa NSL mpande hadi kwa ligi si rahisi. Tuambie ni challenges gani nyinyi kama wachezaji ambazo mmekuwa mkipitia wakati mnafanya training, wakati mnacheza, ni gani ambazo mmekuwa mnapitia?
Okay, but I'm just going to mention a few. First of all, our training ground is different from our match venues because our training ground is purely soil. Like, it doesn't have the quality of Premier League pitch. So it's so hard because we have to train there, but our venue is very different. So during game days, for you to adapt to it, inakuja inakuwa ngumu. And pia we have other challenges, yes. Some are interior within this team, yeah, but we also have general challenges because first of all, we are in a male-dominated sport. So generally, for the federation and maybe Ministry of Education, they don't take girls football seriously. Like they don't treat us similar to how they treat the male football clubs in terms of, let's say, in regards to the match venues that they're being given, the priorities in match venues. Yeah, so the rest, I think my fellow teammates will talk about that.
Ya Masi, pia tumeona timu ambayo inacheza ambayo ni Kayole Starlets. Kama mchezaji wa Kayole Starlets nilikuwa pale Calvary Grounds, nimeona uwanja vile iko, the state of the field, pia nimeona training vile mnafanya pale, like mko na challenges kama gani ambazo nyinyi kama team na kama wewe mchezaji ambao umepitia kutransition kutoka kwa NSL kuingia kwa ligi sio rahisi. Wewe kama mchezaji na team, tuambie ni challenges gani ambazo mmepitia kama wachezaji na kama team?
Oh, some have been mentioned by Magneta, so I think the main problem is financial stability. So our club doesn't have that enough money to support us. Yeah. So I think that's the main problem because we don't have a sponsor in our team. So the person paying us is someone getting money from his pocket, you see. So it's very hard for us to support us. So I think the main problem there is just financial stability in our team. Yeah.
Yes, financial stability. Kama uko pale una watch runinga ya TV47, and of course you know that you have that capability of chipping in and helping these Kayole Starlets. Make sure unawafuata pale kwa social media pale Kayole Starlets. Ingia pale kama kuna ujumbe na unaweza wasaidia, kama ni jezi unaweza ingia pale ukuwe sponsor wao, yani kama ni shirt sponsor, Ni timu ambayo inashiriki kwenye ligi kuu ya wanawake hapa nchini na ina matatizo mengi, maana ukiangalia ni kweli watu wengi wamekuwa wakipitia matatizo mengi wakati wanachipuka, lakini mwishowe wanakuja kung'aa kwenye mashindano mbalimbali. Lakini hapa ni soka tunaongelelea Kayole Starlets. So kama uko pale na uko na uwezo wa kuwasaidia, ingia pale wafuate kwa social media Kayole Starlets pale, alafu utakuwa unasaidia wachezaji wa Kayole Starlets ambao wako pale na wanapitia challenges kadhaa. Wacha nikuje kwa coaches. Coaches Esther, tumeona Kayole Starlets imekuwa kwa muda mfupi sana, lakini imemake ile impact kuingia kwenye ligi. Je, unaweza tuambia ni nini ambacho kama management mmetumia ndiposa muweze kuingia kwenye ligi? Maana ukiangalia kuna timu mingi sana ambazo zimekwamilia sana pale kwenye NSL lakini hazijapata nafasi ya kuingia kwenye ligi.
Okay, venye nilikuwa nimesema before ni tumewahi kuwa kwa ligi. This is not our first time. Tulikuwa kwa ligi hiyo time, then tukakuwa relegated, then tukarudi back kwa ligi. So ni experience pia tumeshakuwa kwa ligi. So ni kitu mzuri. So ni what we did ni kuwa na structures. Kayole tuko na structures mzuri sana. Tuko na academy, tuko na team ya yenye inacheza regional, then sasa kuna pre team yetu kubwa yenye iko na kina Magneta and Fraser. So for me it's just kuwa na structure mzuri kwa team yaweza kuweza kusaidia kuweza kuachieve your goals. That is something that Kayole pia tuko nayo yenye I believe imetusaidia sana. Yes.
Asante sana coaches. Of course huyu ni kocha, assistant coach wa Kayole Starlets, Esther Mazira, na anatueleza jinsi ambavyo timu imekuwa ikishamiri sana kwenye ligi NSL na pia kwenye ligi kuu ya wanawake hapa nchini. Fraser, kila mchezaji huwa ana nia ya kuchezea timu ya taifa na tumeona timu ya akina dada ya Junior Starlets ambao ni wachezaji wako chini ya miaka 17 walienda pale Dominican Republic pia wakawakilisha nchi ya Kenya kwenye mashindano haya. Pia tumeona kwa sasa wamebakisha tu mechi moja dhidi ya Afrika Kusini ndiposa waingie kwenye ile kombe la dunia mwaka 2026 ambayo litakuwa inaandaliwa pale Morocco. Wewe kama mchezaji uko na ambitions gani? Maana kila mchezaji anataka kuhakikisha kwamba nimewakilisha nchi yangu kwenye Harambee Starlets, ikuwe ni Harambee Starlets ama Junior Starlets ama Rising Stars.
Okay, first before uitwe national team, it takes like a lot kwa sababu you as a player uko na goals. Like me personally, obviously I have my goals. And one of my goals was to be in national team colors, and ni nafurahia kwa sababu it has happened and already niko hapo, so ni mimi mwenyewe nifanye kila kitu yenye itatakikana to maintain my position there. Then representing your country ni one of like niseme ni privilege like most of players wanaweza taka. So ni kwenda pale you unaonyesha na coach like umeniita, yes, you made the right decision to call me, and una work hard, then unaambia coach akikupea number or chance, you do your best, then leave the rest to the coach ndio aone kama anaweza kuretain ama aone kama maybe bado hujafikia quality yenye anataka. But when ukiingia kwa uwanja ukishaonyesha na coach yes naeza, na ni hivyo tu, yeah.
Yes, that is Euphrates, of course, one of the Kayole Starlets players. Remember, in studio we have Kayole Starlets players and, of course, the assistant coach. We are here trying to talk about football because this is a team that is emerging from the streets of Kayole now to top Kenya Women Premier League. It's an achievement for Kayole Starlets. Now, assistant coach, kama coach, ni nini target yenu ya msimu ambao unakuja ni gani kama timu?
Okay. So hii season ilikuwa tumetoka NSL tukakuja back to the Premier League. So our goal this season ilikuwa at least tuweze kumaintain to back kwa ligi. So I believe we are going back, tunaenda ku restructure. Now tukikuja kwa the next season ni kucompete, and I believe umesikia tunaenda kucheza. Yeah, so you can see players wamesha focus already, washaona goal. So ni kwenda compete kwa number 1 na tucheze hiyo nini Cup.
CAF.
Magneta, acha nikuulize swali tu kwa urahisi sana. Tumeona Ifresa amekuwa kwenye timu ya wanawake ya kitaifa. Maana ukiangalia kila mchezaji ambaye anachezea timu ya kina dada anataka kuingia kwenye ile timu ya taifa. Kuvaa ile bendera huwa ina Ishara kubwa sana kwa mchezaji. Huwa inafanya mchezaji anakuwa na motivation mingi sana. Hata akienda kwa klabu yake pia ile reception unaonanga vile ile reception mnapokelewa na wale wachezaji wengine. Wewe kama mchezaji, je, umeweka mikakati gani ndiposa, maana ukiangalia kuna scouts wengi sana wa timu ya taifa ambao huwa wanakuja kama hawajasema, hawatasema wamekuja pale Kayole ikicheza. Wewe kama mchezaji, ni mikakati gani ambayo unafanya sasa msimu ambao unakuja? Maana ukiangalia wale scouts watakuja na wataangalia wachezaji wa Kayole Starlets vile tu walimchukua Euphrasia. Wewe kama mchezaji unafanya mikakati gani ndiposa uweze kuchezea timu ya taifa?
First of all, we are proud as a team. We are proud of Ashley. We have her back. We are proud that she represents Kayole as a whole, and we wish her all the best. And personally for me, I do feel like God's timing is the best. As long as I'm doing the right thing, God's timing is the best. The only thing I have to do is continue being disciplined, training, and everything will align. But before that, we clap for the ones that make it before then, because my time is there. And I'm really sure that with the hard work that I'm putting in place, I think my time will come. So yeah, I'm very positive about that.
Yes, she's positive, and of course every player's dream is to play for the national team. Here we are having Kayole Starlets, and of course they are doing well, of course, in this Kenya Women Premier League. Masi vile Magneta amesema pia ana imani kwamba huwa lazima itatokea aweze kuchezea timu ya taifa. Wewe kama mchezaji pia uko na motivation hapa. Euphrasia amekuwa pale na kina Beldine Odemba pale, amekuwa pale na kina Mildred Cheche. Imekuwaje wewe kama mchezaji, nini ambacho unafanya sasa ndiposa uweze kuingia pale kwenye timu ya taifa?
Venye Mata amesema, we congratulate Ashley. She represents us as a Kayole whole, right? So they say delay is not denial. So I'm just patient. I know my time will come. Natamani sana nicheze national team, which I haven't lose hope yet. I know it will come automatically. Yeah.
It will come automatically. Hata mimi nasema, huwa nasema kwamba in God's time everything will align. Tunasema kwamba kama uko pale na uko na dream, maana najua kuna watu wengi ambao wanaendelea kuona hii runinga TV47 uko pale Kisumu, uko Mombasa. Tunajua vizuri kwa sasa kombe la dunia linaendelea pale Amerika, Canada na Mexico. Na kila mchezaji pia huwa anataka kuchezea timu ya taifa. Pia Kayole Starlets wako na imani ya kwamba watakuwa wanawakilisha timu ya taifa ambayo ni Harambee Starlets kwenye mashindano mbalimbali ambayo huwa inashiriki. Lakini yote tisa, coaches, wewe kama assistant coaches, unaona timu yako wapi in the next 5 years? Je, unatabiri timu yako itakuwa wapi miaka kama 5 hivi ambayo inakuja?
Okay, kwa vile nimesema Kayole tuko na tume put in place structures. Tunapenda kuona pia players wetu wasibaki kwa local hapa. Tutakuona Ashley akicheza huko nje. Tutakuona Mata pia akicheza huko nje. Tutakuona Olunga ameenda. So hiyo ndio ku grow talent wakitokea hapa waweze kuwa role models kwa watu wengine. Tuna Ashley alikuwa anacheza hapa na sisi, sasa anacheza timu ya majuu. So tunataka kuona growth kwa timu zetu. Apart from just playing the league, also kwa individual growth, which kuna pia wamekuwa professional na inakuwa motivation nzuri wakirudi back to support the team.
Yes, Kayole Starlets hapa. Remember that this is TV47. You can keep it locked pale YouTube TV47, pale Instagram pale TV47, Facebook pia ni TV47 Kenya. Niko na bogi ya Kayole Starlets hapa, niko na coaches, niko na Magneta, niko na Euphrasia ambaye anachezea timu ya kinadada hapa nchini. Je, tukimalizia malizia, tunaanza hapa kwa Euphrasia. Wewe kama mchezaji kwa sasa ambaye umechezea timu ya taifa, unajiona wapi in the next 5 years? Miaka kama 5 hivi ambayo inakuja, unajiona wapi kama mchezaji? Maana kuna ligi mbalimbali ambazo wachezaji wanachezea. Tumeona wachezaji wengi kama sasa tunajua Shikangwa yuko pale Simba ambayo ni timu ya kinadada pale Tanzania. Wewe kama mchezaji unajiona wapi kwenye miaka 3 hivi ambayo inakuja?
Okay, me personally, kila player anakuanga na goals and dreams. So we plan, but at the end of the day God ndio ana decide. So maybe naweza plan nikuwe nimetoka nje by then, but maybe utapata hiyo time Something happened, but God forbid. But ikienda vizuri in 5 years to come nikicheza pro, yeah. Nitakuwa nacheza pro inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Ifresa anasema inshallah.
Inshallah.
Tunasema kwamba pia in God's time kila kitu ita align. Inakuja pia kwa Magneta. Magneta pia tumeona mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea hapa nchini, wachezaji wengi ambao wametoka ligi za chini pia wamepata nafasi ya kuchezea nchi mbalimbali. Wewe kama mchezaji sasa, miaka 5 unajiona wapi?
Miaka 5.
5 tu ama 3, dream yako unajiona wapi in the next 3 to 4 years hapo hivi?
Automatically outside, like maybe Europe, maybe Spain, but automatically outside. As long as I can represent my country outside, then I'm good to go. Yes.
Yes, coaches, assistant coach, pia tumeona kuna watu wengi washikadau ambao wameshiriki kwenye Kayole Starlets. Ni nani ambaye unaweza sema kwamba amekuwa ni center of success wa Kayole Starlets, ambaye amechangia sana Kayole Starlets kutoka kwa NSL sasa imepanda imeingia kwenye ligi? Ni nani ambaye unaweza sema kwamba amechangia sana Kayole Starlets kuingia kwenye ligi kuu ya wanawake hapa nchini?
Okay, kuna watu wengi wamechangia sana kwa hii success yetu. Kwanza ningeanza na our partners. Tumekuwa na different partners wamecome on board kutusaidia. Ukiona jezi yetu ni poa sana. So kuna partners wamekuja kuwork na sisi kutusaidia na kuweza ku achieve our goals. Then pia tuko na kuna huyu anaitwa Game 2 pia amecome on board, unapata jezi kama hizi ni mzuri, wanatuletea boots. So ina encourage player at least umeingia ground, kuna jezi smart, uko na boots, unakaa vizuri. Then our fans wamekuwa na wako na sisi kwa this journey, wamefanya kazi mzuri from NSL, every match wanakuja wana support. Uko kwa game unasikia fans wamekuja, inapatianga player ile motisha yenye wametusupport sana. Management pia putting structures, ku manage team is not easy. Ukiangalia hakuna kwa ligi yetu hakuna sponsor, so ni team uweze kutafuta venye mtaenda game. So management pia nawashukuru kwa Wakenya wamekuwa wanafanya. It has not been easy, but we believe that itakuwa better pia. Lazima to start from somewhere. So they are doing an amazing job to the amazing players. Every day kuja tu tizi, kushow up every day, every match, every win. Tuna work pamoja. So they've been doing a great job. And above all, the technical team. Kuna different people, coaches, assistant coach, physio, every role. Unakuja unafanya role yako, you work together as a team to achieve that goal. So far watu wamework na sisi sana. Juzi pia tumekuwa na partner amecome on board, anaitwa Ushindi Pwani Oil. So amekuja wakitupatia gift hampers. It's a 3 months deal, but imekuwa ni motisha mzuri. Tangu wakuje umeona players wanajimotivate, tumekuwa na player of the month. Hiyo ka hamper umekuwa nayo unaenda home unasikia hiyo reward unapatiwa tu kidogo, hata kama ni kidogo una feeling unaenda home unasema hela nimekuja na hii. So we encourage people to come on board, support the girls. There's a lot of potential kwa women football. So tuna urge partners come on board. Kayole tuko ready kuwork na anybody. Kuja support team. Girls wamesha show that kuna potential. So come on board, support the team and we can be able to move together. So ni imekuwa ni collective, kila mtu ameplay role yake collective from the players, but tumesema kila mtu kuna ile role ameplay ndio kuona Kayole penye imefika sasa. Yes.
Yeah. Ni wachezaji wa Kayole Starlets wakiwa na assistant coach hapa, ambapo wanatueleza jinsi ambavyo wameshambiri kwenye ligi kuu ya wanawake hapa nchini. Na pia kama uko pale Wajir, uko Mombasa, uko Kisumu na unaweza kuja pale Kayole usaidie Kayole Starlets, tafadhali Ministry of Sports, Waziri CS Mvurya, kuja pale usaidie hawa wanadada wanataka kusaidiwa, wasaidie wapate sponsors pia. Ingia pale uonyeshe pia unawasupport, maana tukiangalia timu mingi sana hapa nchini huwa zinapata zile challenges. Maana mimi nimeenda pale Western nimeona vile timu zinacheza, nimeenda pia huko North Rift tunaona vile watu wanacheza, yani talent ziko mingi, lakini timu zimekosa wale sponsors. So kama uko pale na uko na uwezo wa kusaidia timu, make sure umeingia pale uweze kusaidia Kayole Starlets. Tukimalizia malizia Ifresa, wewe kama mchezaji umetueleza kwamba lazima uko na imani ya kuchezea Europa.
Yeah.
Maana kila mchezaji anataka kuchezea Europa.
Tumekuwa na FIFA Women Series juzi juzi hapa ambayo ilikuwa inaandaliwa hapa katika uwanja wa Nyayo. Pia tuliona wachezaji wengi sana ambao huwa tunaona kwa television. Tuliona wachezaji wengi akina Samantha Kerr ambao wanachezea Chelsea na walionyesha ile uwezo ya kwamba enyewe kuchezea ligi ya Europa huwa unapata ile skill fulani. Maana tuliona Kenya ilikuwa inacheza dhidi ya Australia, tukaona kuna skill ambazo sisi kama Kenya tumekosa kiasi, lakini wale wametudhibiti kiasi, lakini tuta improve, maana there is always room for improvement. Na tukimalizia malizia, wewe kama mchezaji sasa umetuambia unataka kucheza Europa, ni nani huwa anakumotivate sana wakati unamwangalia anacheza unasema I want to play like this person, I want to play that like this person?
Okay, niko na mmoja, though she's a defender, anachezea Arsenal, anaitwa Leah Williamson.
Yes.
Yeah. Napenda tu venye anacheza and I admire a lot. So sometimes najiambianga even mi naweza cheza hapo. Yeah.
Tukikuja kwa Masi, Masi pia wewe tuambie ni mchezaji mgani ambaye huwa anakupatia challenge sana na kuona huyu nikifanya kama yeye, nikicheza kama yeye, enyewe nitafika mahali. Nikikuwa kama yeye nitafika kama. Maana hata mimi wakati nilikuwa na grow kuna watu fulani ambao huwa nilikuwa nataka kuwa kama wao. Ni nani wewe ukimwangalia kwa uwanja, ikiwa ni hapa nchini Kenya ama pale ughaibuni, nani huwa anakupatia ile motivation uendelee ku keep going?
Lauren James, Chelsea player. I confirm.
Yeah, anasema Lauren James, of course, a Chelsea women player. Of course, she is the sister to Reece James, number 24, Chelsea captain Reece James. Coaches pia sitakuuliza ile Magneta ni mchezaji mgani ambaye huwa anakufanya uendelee ku keep going, kuendelea kufanya mazoezi ndiposa uweze kufika kiwango yake?
Kuna Mata, then we also have Sam Kerr mention, na pia kuna huyu Chawinga pia. Yes, so hawa watatu. Hopefully I'll play against them, maybe with them one day. So yeah.
One day inshallah. Coaches, tukimalizia malizia sasa tufuatie summary ya team sasa vile imekuwa. Hujasema chairman Joshua Sakwa. Chairman amesaidia sana team sana. Jinsi msema kweli?
Ndio wakati wake ndio umefika sasa.
Sasa hebu tuambie who has been the center of success of this team?
Okay, but nimesema tu before imekuwa collective from the management, tuko na director Eric and Joshua pale kama chairman, then kuna our TM Faith Odit, then kuna technical team, coach, assistant coach, our physio Susan, Kolo, everybody, technical team wote wenye wame play part kuweza kuona success Kayole imefika hapa juu. So ni structure poa tumekuwa nayo, not forgetting our media team. Ukiangalia platforms zetu sasa ndio the most followed Kenya Premier League. Sasa unaona kuna zile everybody anafanya kazi yake. So shout out to our media team, muendelee kufanya kazi poa. Omondi, everybody kwa media team fanye kazi mzuri. So tumeweza hiyo ndio KPK imetusaidia Kayole. Tuna record games zetu zinakuwa watu wanaweza ona. So kumekuwa tunaji ni publicity, media publicity imekuwa poa yenye pia imesaidia team players kujulikana. Watu wanaweza kuja sasa wanaona Sheila Watson, wanaona reels zake zimechezeshwa. So ni something that nimesema tu kila mtu ame play role different. And our chairman amekuwa na sisi from day one mpaka sasa hii, Joshua Sakwa. Endelea na kazi poa, amekuwa my coach mpaka sasa hivi bado sasa nimekuwa na yeye kwa technical team. So amekuwa the foundation of Kayole na tunam encourage azidi kuwa na hiyo bidii. Kuna great bado tujafika, tunazidi kwenda pamoja. Yes.
Yes, kama uko pale na unajua vizuri hujafollow Kayole Starlets pale social media, Facebook, Instagram, kila mahali Kayole Starlets, enda wa follow. Tukimalizia malizia Euphrasia, sasa tunaona kombe la dunia linaendelea pale Marekani, Canada na USA. Wewe una support timu gani?
Portugal.
Kwa nini Ureno?
Because of Ronaldo. Napenda Ronaldo. Yeah. Napenda Ronaldo sana. Yeah.
Okay, anasema yeye ana support Ureno because of Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Masi, una support timu gani pale kombe la dunia?
Yes. Okay, I'm in for Argentina. Yeah. Because of Messi is there, the GOAT. We have Enzo Enzo Fernandez of Chelsea player and other more.
Enzo Fernandez.
Yeah.
Argentina, Coach Esther.
Ah, mimi nitabaki na Senegal. Yeah.
Kuna Mane.
Niko na Mane.
Coach anasema atabaki kwa Senegal because of Sadio Mane, African legend.
Moja tu. Coach ni mmoja na ni Ronaldo.
Yes.
Yes, Magneta.
France. Mbappe to the world.
Anasema Ufaransa because of Kylian Mbappe, the France captain. Of course, thank you so much, Kayole Starlets. Thank you so much for coming to TV47. And of course, this is your home of untold stories. We have been having top discussion with Kayole Starlets, which is a team playing at Kenya Women Premier League here in Kenya. So kama huja follow Kayole Starlets, ingia pale wa follow. Alafu kama uko na support, enda pale wa support. We have our sports anchor Tony Kwalanda, who is live in Nakuru County, of course, at